Sasa Mtume kazaliwa Maka, na Maka ndio kuna Alkaaba. Alkaaba na Mtume nani bora? Nichukue kipande kidogo katika wazi wa Sheikh Ndaki, baraka. Baraka zina aina nyingi zaidi ya 9. Baraka zina aina zaidi ya 9. Hata daku, tukila daku tunasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa sababu ndani ya daku kuna nini? Kumbe hata kiazi chako cha Ukerewe nacho kina baraka, kwa sababu daku ni kiazi tu, au inaweza kuwa ni bilinganya tu kazila, kumbe na bilinganya nayo huwa zinakuwa na baraka. Sasa hii ni baraka aina gani? Ni baraka gani? Nabii Isa anasema wajaalani mubarakan ainama, ni baraka gani ile? Au Nuhu, rabbi anzilni munzala mubaraka, baraka gani hiyo? Au tukiswali wabariki ala Muhammad, ni baraka gani hiyo? Zote zinalingana, ni baraka zote zinalingana? Hazilingani shekhe. Sasa tuchukue kwa muhtasari baraka moja aliyozungumza Sheikh Ndaki, baraka ya Mtume Muhammad. Baraka ya Mtume Muhammad inaitwa Bulughul Marami, sio kile kitabu cha hadithi. Baraka ya Mtume inaitwa Bulughul Marami, kufikia lengo. Baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inamfikisha mtu kwenye nini? Kwenye lengo lake. Nitatoa mifano mitano tofauti. Mfano wa kwanza, Nabiullahi Musa alayhi salam, Qur'ani inasema wakallama Allahu Musa taklima. Kwa nini Mwenyezi Mungu anahadithia alizungumza na Musa maneno mengi? Kwa nini maneno mengi? Kwa sababu wakati Mwenyezi Mungu alimwambia Musa aje ampe ahadi, Nabiullahi Musa kabla hajaenda kwenye ahadi alisema Nabiullahi Musa akasema, ya Muhammadan usalli alaika fakun wasilati baini wa baina rabbi, ewe Muhammadi, wewe ninakutakia rehma na nataka nenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, sasa uwe wa katikati yangu mimi na nani? Alipofika Mwenyezi Mungu siku hiyo alizungumza na Musa maneno mengi. Baada ya kuzungumza akamwambia Musa, kwa nini nimezungumza na wewe muda mrefu? Sikuwa nataka kunipa maelezo. Akasema hapana, kilichonifanya nizungumze na wewe muda mrefu ni kwamba wewe umemtakia rehema nani?
Mtume. Allahumma salli sallim alayhi.
Labda maelezo haya mtu akitaka kuyaona atafute kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliyai, Hilyatul Awliyai, asome humo atakuta haya maelezo. Nabii Musa alipomweka Mtume swalla salama akafikia lengo. Lakini sio hivyo. Mfano wa pili kwa Nabii Musa huyo huyo, barakatun nabii ambao ni Bulughul Marami, Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, fadrib bi'asaka al-bahra. Wakati wanakimbizwa na nani? Na Firauni wanakimbizwa. Alipofika kwenye bahari akaambia piga bahari ya Shamu na fimbo. Akaipiga bahari ya Shamu. Alafu alipokuwa Nabii Musa anaiamini ile fimbo, alipofika kwenye bahari eti akajidai naimba, hadhihi al-asa allati fiha ma'aribu li wa qad ahushu biha yawman ala ghanami. Akaimba kupiga bahari, bahari haiachii. Firauni anakuja, piga haiachii. Mpaka Musa akaambia, wewe bahari, nimeambiwa na Mungu nikupige, utoe njia nipite. Bahari ikamwambia, huyo Mungu alikwambia unipige mimi, Mungu aliniambia mimi kuachia.
Kwa hiyo endelea kupiga tu.
Allahumma salli alayhi.
Musa akashangaa bahari ya msemeza na haiachii. Jibril alayhi salamu akaja akamwambia Musa, hutapita hapa, mswalie Muhammad mara 10.
Allahumma salli alayhi.
Mtume mara 10 akapiga bahari kafanyaje? Hiyo ni baraka ya Mtume inaitwa Bulughul Marami. Kwa hiyo hata Firauni angekuja akamswalia Mtume angepita tu. Jamani, hii hata wakati Mtume ilikuwepo. Fikiria nimepiga juu.
Ya Mubaraka.
Huyo Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam alikwenda kwa Khidri. Akaenda kwa Khidri. Kisa cha kwanza kinajulikana. Walipanda jahazi, Khidri akalitoboa. Musa akalalamika. Walipofika ng'ambo akaua mtoto, Musa akalalamika. Lakini mwisho walifikia mahala kwenye ukuta. Khidri anaambia tuinue ukuta huu. Musa anaambia tunainua ukuta huu katika kijiji kitumema chakula, msosi umeisha, wamekatalia msosi. Mimi sifanyi. Akaambia huko kote nilikusamehe, lakini kama huinui ukuta shehe, kama huinui ukuta shehe, hapa patachimbika. Abdullah Musa akaona huyu si ndio mwalimu nimefuata, ngoja niinue ukuta. Wakauporomosha ukuta. Khidri anamwambia Musa, chimba taratibu kwenye ukuta, chimba polepole. Wanachimba, wanachimba, walipofika chini, Khidri anamwambia Musa, nipishe. Anampisha, anasafisha pale chini, anatoa ubao umeandikwa kwa maandishi ya dhahabu. Ubao huo una sifa za Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Fawajada bidara yuridu an yanqadha. Tena unaona Qur'ani inasema ule ukuta yuridu, yuridu, yuridu ni dhamiri ya mtu, sababu ukuta hauwezi kutaka. Imekuja kwa maana ya ruji kutaka, kwa sababu ule ukuta ulikuwa umeshazeeka kiasi kwamba kwa vyovyote lazima ufanyeje? Uanguke, lakini hauanguki shehe, hauanguki kwa sababu pale chini yule baba yule alikuwa ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akazaa watoto wawili wadogo akiwa ni mtu mzima, akaona nitakufa hali ya kuwa hawa watoto wangu hawamjui nani Muhammadu. Akaandika usia kwenye ubao kwa wino wa dhahabu, akauweka chini ya ukuta. Kwa hiyo hivi na Musa wanaenda kuziwia ukuta usije ukaangukia ubao wenye sifa za nani? Mtume Muhammad. Hiyo ni Bulughul Marami. Kwa hiyo Musa alipogoma akaambia sasa hadha fira, sasa tunachania hapa, sababu mtume ulikuwa unamswalia kule na hapa hujajua, hapa kuna somo la mtume huyo.
Sallu ala rasulillah.
Huo ni mfano wa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hivyo. Malik ibn Dinar, Malik ibn Zaid radhiallahu anhu alikuwa akienda kwenye majlisu nabii, na hii tuliangalie sana, tuliangalie sana hili. Malik ibn Dinar akienda kwenye majlisu nabii, watu wakazungumza mazungumzo yaliyo nje na majlis, alikuwa anasimama na anafanyaje? Anaondoka. Wakimuuliza anasema wamezungumza watu mazungumzo yaliyo nje ya majlisi ya Mtume, kwa hiyo baraka.